Bwire atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tukiendelea na taarifa zaidi tukisubiri hiyo, ni kwamba mashirika ya kijamii yameiomba Mahakama Kuu kuwasilisha kesi za utekaji nyara kwenye Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu, yani ICC. Kesi mpya iliwasilishwa siku ya Alhamisi, yani leo, mahakamani, sababu vyombo vya usalama hapa nchini vimeshindwa kuelezea waliko watu sita ambao walitekwa nyara. Mwanahabari Catherine Imurageta anaarifu zaidi.
Mashirika ya Kituo cha Sheria na Mathare Social Justice Center katika kesi ya pamoja iliyowasilishwa mbele ya jaji wa Mahakama Kuu Chacha Mwita wanataka utekaji nyara na kutoweka kwa watu chini ya serikali ya Kenya Kwanza kuchunguzwa na kufunguliwa mashtaka katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC. Alhamisi wamemshtaki Justice Muturi, mwanasheria mkuu, kwa kuwa Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alikuwa amekiri kuwa polisi hawajui watekaji nyara na waliko waliotekwa nyara. Wakili John Khaminwa anasema kwa kukiri kutoka kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba huduma ya taifa ya polisi haiwezi kuchunguza matukio ya hivi majuzi ya utekaji nyara au kukamata mtu yeyote, ni wazi kwamba huduma ya polisi ya kitaifa inashindwa kutekeleza jukumu lake la kulinda watu katika Jamhuri ya Kenya. Mwisho wa nukuu. Hata hivyo, amesema kuwa utawala wa Kenya Kwanza tangu Juni mwaka jana umeshindwa kuwaweka rumande waliohusika na utekaji nyara huo. Kufikia sasa, Billy Mwangi ametoweka pamoja na Peter Muteti, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Bull na nduguye Ronny Kiplagat na Steve Kavingo kwa siku ya 11. Khaminwa amesema na ninamnukuu, imethibitishwa kuwa wakosoaji wa serikali wametekwa nyara na kushikiliwa katika maeneo ya siri na mawakala wa serikali kinyume cha sheria kama kitendo cha vitisho, kuzuia maandamano na haki yao ya katiba ya uhuru wa kujieleza. Mwisho wa nukuu. Baadhi ya makasisi wakipaza sauti dhidi ya visa hivyo kuongezeka.
Rais wetu, najua unaweza ukafanya kitu, najua unaweza ukafanya kitu. Fanya kitu, maana nchi hii haiendi katika njia nzuri. Wacha nikwambie ukweli kama mtumishi wa Mungu na kama mtu ambaye niko katika ground, akuende vizuri. Abductions hizi zimekuwa ni mingi.
Catherine Imuragit, KTN.
Tukirejelea taarifa yetu ni kwamba Rais William